Nafasi mbalimbali, wajumbe wa kamati ya uchaguzi, waandishi wa habari na baadhi ya viongozi wa CUF mliomo ndani. Mimi kwa maneno machache nashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, kwa sababu ni utashi wa Mungu mimi kuwa mwenyekiti wa chama kikubwa cha wananchi CUF. Nikiwa mdogo niliwahi kuona kwenye mkono wangu kuna bendera mbili. Nilishawahi kupata uongozi wa bendera moja, nikawa nawaza bendera nyingine nitaipata wapi? Kumbe ilikuwa ni kwenye chama kikubwa cha siasa, chama cha wananchi CUF. Nawapongeza wajumbe kwa uchaguzi mzuri ukiongozwa na usimamizi mzuri, na niseme kwanza kwa wale ambao kura hazikutosha, hakuna ambaye ameshindwa. Taasisi ni kadi. Ukishakuwa na kadi utakisaidia chama kwa namna yoyote, na wengi waliokuwa wagombea ni viongozi wazuri, wana uzoefu mzuri, wana historia nzuri ndani na nje ya chama. Sisi tuliopata nafasi tutajitahidi kwa nguvu kubwa kuweza kuendelea kupata mchango wao wa kila siku. Mimi namuomba Mungu, wenzangu katika utendaji wote waridhie tutakapokuja kuunda kamati zetu za kazi, tuchanganye bila kuhofu, huyu alikuwa ananipinga, huyu alikuwa hanitaki. Binafsi yangu sina maisha ya kuona huyu alikuwa ananipinga, huyu alikuwa hanipingi. Naamini ni mchakato, lazima msuguane kwenye kampeni, lazima mtafutane namna ya kupata kura, na baada ya hapo ni kuwa wamoja ili tuweze kusonga mbele. Baada ya hapo niwashukuru pia wote ambao mmehudhuria, mkiwepo waandishi wa habari, kwa kila mmoja mchango aliotoa kufikisha utaratibu wetu hapa tulipofikia. Niseme tu tunamaliza mchakato mzima wa uchaguzi huu, ni mwanzo sasa wa kufanya kazi zetu za chama ili chama chetu kitimize malengo yake ya kikatiba, kwa maana ya katiba yetu ya CUF na katiba ya nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu namuomba sana ajalie awamu yetu iwe ni nzuri katika kazi na alainishe nyoyo za wenzetu wote, watupokee vizuri, lakini wananchi wa Tanzania waone kwamba tuna nia ya kuleta ukombozi wa kweli wa siasa na demokrasia nchini, wakiunge mkono chama cha CUF katika ngazi ya kata, wilaya mpaka taifa, waelewe kwamba nia ya chama cha CUF ni kuleta mabadiliko ya kweli.